Hapana. Hili zee linahusudu mambo ya kipumbavu eh. Kila wakati linataka ujinga, kila wakati linataka ujinga. Sio kweli. Mbona mimi nateseka hivi? Kila muda linataka ujinga tu. Sijui hata wazazi wangu wameliokotea wapi. Wazazi wangu sijui hata wameliokotea wapi. Mimi linanikera hili. Ilikoje? Napenda ujinga tu. Hilo linakuja.
Leila. Leila. Kuja huko mke wangu. Mke wangu. Yaani mimi kitendo cha kuingia chooni natoka basi wewe umeshaondoka. Twende bana. Twende mke wangu. Twende. Mbona niogopa mke wangu? Uniogopa?
Hivi mimi nimemkosea nini Mungu? Nimekosea nini wazazi wangu? Mpaka wameamua kuja kuniozesha na huyu mzee. Ananuka kibeberu akinisogelea. Ananuka kabisa uzee. Mimi na mpenzi wangu Huseni nampenda sana. So huyu mzee mimi simpendi.
Leila tu. Unafanya nini huko mke wangu? Mbona umekuja kukaa huko wakati unatakiwa kukaa ndani sasa hizi?
Nimeamua tu kutulia hapa.
Unajua hujamaliza bado fungate eh? Eh, mke wangu. Basi twende ndani.
Nakuja.
Habari yako?
Nzuri.
Samani. Nani mwenzangu?
Nikuulize wewe nani?
Sawa. Mimi ni mke wa Yasini.
Na mimi mke wa Yasini hajakwambia kama kaoa?
Mke wa Yasini? Mume wangu mimi.
Yes, late. Mbona umekuja bila taarifa mke wangu eh?
Mume wangu kuja nyumbani kwangu. Nikupe taarifa?
Ah, mke wangu, taarifa ni muhimu.
Wewe mbona umeoa na hujanipa taarifa mimi mkeo?
Nisamehe mke wangu.
Kirahisi hivyo mume wangu. Nimekukosea nini kikubwa mno mpaka unihukumu kiasi hichi?
Hapana mke wangu, mimi nakupenda. Nimeangalia udhaifu wako mke wangu. Ndio maana nimekwenda kuoa bila kukwambia, lakini ningekwambia tu.
Mume wangu umenikosea, kwani hujanishirikisha?
Nisamehe mke wangu. Mke wangu.
Niache!
Leila, umemfanya nini dadako?
Nitamfanya nini?
Yule ni dadako, utakuwa umheshimie.
Angekuwa dangu tungeolewa mume mmoja.
Wewe unafikiri mtu kuwa dada yako mpaka uzaliwe naye tumbo moja? Mke wangu, naona unafanya usafi.
Ndo nafanya.
Mke wangu Juma nakupenda sana.
Hivi mume wangu, ungekuwa unanipenda kweli hasa ungeniongezea mke wa pili humu ndani. Unafikiri mimi siumii?
Mke.
Mwenyewe umeridhika kabisa.
Kuongeza mke wa pili si kwamba sikupendi mke wangu. Au labda una kasoro au una mapungufu yote. Huna mapungufu yote mke wangu. Nakupenda tena zaidi ya kukupenda. Wewe ni malaika wangu eti. Ha?
Nishakuzoea mume wangu wa maneno yako. Ulikuwa unanipa maneno kiasi kwamba yaani huwezi kutoka humu ndani. Lakini ulichonifanyia
Slay ya mke wangu. Hajaisha tu.
hawezi kuisha hivyo kirahisi.
Unajua mimi nakupenda sana.
Unayempenda saizi asubuhi yuko ndani kalala, hata akumbuki kufanya usafi. Msitume nifanye. Asante.
Jamani natoka baadaye.
Wewe Leila. Unaenda wapi?
Haikuhusu.
Wewe ni mke wa mtu ujue. Alafu unasema kuhusu vipi?
Mke wa mtu nina bango.
Tena umevaa kisuruali hiki. Wewe na mimi tumetofautiana nini mpaka unataka uende?
Siku hizi napangiwa sheria kuvaa.
Wewe mwanamke vipi wewe? Hujui kama ni mke wa mtu?
Nipishe.
Hebu rudi kule.
Haki ya Mungu. Dunia simama, mimi nishuke ninywe chai. Ndio ulichokuwa unakitafuta hicho mume wangu. Yasini mume wangu, ndio ulichokuwa unakitafuta. Umehangaika sasa hivi, sasa bado kufa. Maana ushasukumizwa hapa, ukishadondoka umeshakufa.
Mke wangu Suleia.
Yaani wewe ushanizoea mimi sura ya watu, umeniokota basi unaona kawaida. Chochote unachonifanya mimi naona sawa. Sasa hivi umeingia kwenye moto tena, moto wenyewe sijui kama unazimika leo wala kesho.
Mke wangu unatakiwa yule kwanza umuonee huruma kile alichokifanya. Yule ni motoni tu. Mwanamke siku zote unapoolewa na mume unatakiwa umsikilize mume kwa kila jambo. Hata kama unataka kutoka unatakiwa kuaga, yeye anaondoka. Halafu unafurahia. Wewe unaona alifanya jambo zuri. Suleia. Sio kumuonea huruma unafurahia.
Nakuonea huruma wewe mume wangu.
Wanawake ni ajabu sana. Leila, unajua mke wangu ni mzuri. Wewe ni mzuri sana. Ila kiburi utakuwa kubadilika.
Asante mke wangu. Kabla mimi sijala, nikulishe mke wangu. Baby, khalaini ndishi. Haya. Nachukua. Mke wangu Leila, njoo nikulishe ndizi na wewe. Tulia nikulishe. Ah! Leila, kiburi sio kizuri. Mtu unaishi na mimi kama mume wako, naishi na wewe, nakosa haki ya ndoa kabisa.
Eh? Haki gani ya ndoa unataka wewe? Haki ipi? Ukija zamu upati haki. Au unataka haki ipi? Nikubebe mgongoni? Nikuvalie bango? Au unataka nini? Ah.
Hiyo haki ambayo wewe unaisema ni baadhi tu ya haki katika ndoa. Baadhi. Yaani kasehemu tu cha haki.
Sasa wewe kama unajua hivyo vyote sina, maana bado umeniweka kwa ndani kwako. Nitoe niondoke. Unajua sina heshima, sina sijui nini, sijui nini nini, unajua mwenyewe. Sina, bado unaning'ang'ania kitu gani? Nipe hiyo talaka niondoke.
Kwa hiyo shida ni talaka. Sulaia mke wangu, kula ndizi mke wangu. Mke wangu Sulaia, yaani ukiwa umenona unapendeza. Hata ukifurahi pia unapendeza. Yaani wewe ni mzuri. Wewe kama malaika.
Asante mume wangu.
Leila, nimekuita muda mrefu sana. Hebu kaa hapa.
Nakusikiliza.
Katika maisha ni vyema kuishi jinsi Mungu anavyopenda au anavyotaka. Alafu wewe umeshakuwa mkubwa sasa hivi. Usitegemee kwamba wewe ni mtoto. Unapokuwa unatoka nje utakuwa umejistiri. Sio unavaa suruali kama hivyo alafu unatoka nje, maana yake nini? Alafu ni mwanamke tena wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu anachukia watu ambao wanaishi katika staili hiyo ambayo wewe unaishi. Kwani mwangalie dada yako anashindwa nini kuwa kama wewe? Lakini anajistiri vizuri. Anapotoka nje na mji wake anakuwa amevaa vizuri, amejistiri vizuri. Mwenyezi Mungu ndo anapenda hivyo. Hii dunia tu. Hakuna mtu mwenye uhakika wa kuishi dakika mbili mbele. Hivyo mtu kuanzia subhi mpaka Isha haujamtamka Mwenyezi Mungu, hujamsujudia Mwenyezi Mungu, unategemea maisha yako yanakuwepo wapi? Ni moto. Badilika.
Hello. Niambie mpenzi wangu. Yaani nimekumisi.
Nitakuja leo. Kuna kazi hapa namalizia kidogo, yani nikimaliza tu nakuja sasa hivi. Wewe usiwaze zaidi yangu. Ah, poa.
Umemaliza?
Nimemaliza ndio.
Huyo ulikuwa unaongea naye ni nani?
Rafiki yangu.
Rafiki gani? I miss you, sijui mpenzi.
Kwa hiyo siku hizi na mpaka hadi kuongea na simu. Huyu rafiki yangu tunaitana majina yoyote tunayotaka sisi. Rafiki yangu.
Mke wangu Sulaia, hebu mshike mtoto.
Ama kweli somo yako alokufunda kalasara.
Hello. Sasa umenipigia tena na wewe. Aha, nilisahau. Mwah.
Ama kweli mzazi wako alokulea kalasara.
Kalasala hiyo kweli.
Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Lema mwanangu, umeng'ang'ania katika majumba yetu kama una kwenu. Nenda kwenu, tumesha kuchoka. Tukikaa sebeni kwetu unakuja tumechoka. Kwenu umeua mwanangu. King'ang'anizi mpaka ufe kwenye majumba ya watu.
Hivyo wewe unafikiri wewe mume unamtaka au? Mzee kama yule mimi nampeleka? Uone kama ananzesha? Anakufaa wewe mzee mwenzie. Unakaa hapo sijui Neema mwanangu nyoko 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 zimeenda merudi. Wewe mama vipi? Mtu zima ovyo. Tizame kwanza kidevu chake. Kanga za uda.
Ungekuwa mtaki ungekuwa hapa. Miguu kasi pokuza basikeli.
Welela tu. Njoo. Unatoka wapi? Sasa mimi katika akili yangu hii ndogo nilionaye na macho yangu haya kwa kukutizama wewe, nimegundua wewe mimi haunipendi kabisa. Na kulazimisha tu. Sasa ni vyema nikakuacha huru na maisha yako. Kama nimekuoa kwa wema, kwa moyo mzuri, kwa nia nzuri, lakini mwenzangu nakuona haupo tayari kuishi na mimi kama mume wako. Mimi naona nikupe talaka yako ukapumzike nyumbani ili uendelee na habari zako. Sioni sababu ya kuishi na wewe.
Nisamehe mume wangu.
Nikusamee nini?
Kwa yale niliyoyafanya sitorudia tena. Samehe, sitorudia tena. Yote niliyokukosea nitayaacha.
Leila, mimi nimekusamehe, ila kirudia tena Itaniwia, itanibidi nishindwe tu. Nenda.
Ukisikia Musa unaona mume wangu kweli umeamua kumsamehe? Yaani huyu umemsamehe makosa yake yote unayaona na yote unayajua. Unataka tufe humu ndani? Unataka tufe mume wangu humu ndani? Unajua kabisa uko nje maradhi mengi, kila kitu unaona. Kitu gani ambacho wewe hujakiona kwake? Matatizo kibao, maradhi kibao, ana wanaume hapa na Dodoma. Leo hii unamsamehe kirahisi rahisi mume wangu. Na ukijua huyu akileta maradhi humu ndani, sio nitakufa mimi tu au utakufa wewe, mpaka mtoto wetu. Unajua hivi.
Tumefundishwa binadamu kusameheana ni jambo kubwa sana, na yoyote mwenye kusamehe hata Mwenyezi Mungu pia anakusamehe. Tusiangalie dunia tu, tuangalie baada ya maisha haya tunaenda katika maisha yapi.
Mume wangu hata mtume mwenyewe alikuwa anaangalia sehemu za kusamehe, lakini sio hapa. Ili jini hili tunalifuga ndani.
Mtume alipigwa mawe Taif mpaka alipasuka meno na alisamehe. Asingekufundisha sisi kusamehe, basi yeye angesema wale waliompiga mawe waangamizwe, maana malaika alishuka pale akamwambia, ya Rasulullah, unatakaje katika mji wa Taif? Angalia kulia kushoto, malaika wametumwa na Mwenyezi Mungu, nini unahitaji? Lakini mtume alisema wasamehe, kwa maana hayo aliyoyatenda hawayajui, huenda katika viuno vyao watatoka waja wenye kunitambua mimi na kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi malaika alimkubali Nabii Muhammad, kweli mtume ambaye ametolewa nyongo na Mwenyezi Mungu. Kwa maana mimi si wa kwanza kusamehe, maana tunasema samehe 7 mara 70. Leo nimewaita hapa na darasa kidogo, eh? Unasikia vizuri eh? Darasa lenyewe ambalo nataka nilizungumzie hapa katika masuala ya usengenyi. Katika vitu ambavyo vitawapeleka sana watu motoni ni athari ya ulimi. Ulimi ni kiungo kimoja ambacho kitamfanya mtu kwenda motoni, ima ulimi utamfanya mtu kwenda peponi. Umenielewa vizuri eh?
Ndio.
Mtihani mke wangu.
Tuendelee tu na kisa mume wangu.
Tumsubiri na mdogo wako atakuwa kusikia habari hizi. Eh? Umemaliza? Tuendelee na kisa chetu. Ulimi ni kiungo ambacho kitakachomfanya mtu kwenda peponi ima kwenda motoni.
Motoni.
Inategemea wewe huo ulimi unautumiaje. Nimeeleweka vizuri eh?
Ndio.
Kama ulimi unatumika sana katika kusengenya, basi hakika wewe hata kama utafanya ibada vipi, wewe ni moto tu. Dhambi ya kusengenya mbaya sana sana kabisa.
Makubwa.
No. Mtihani mkubwa sana.
Kama hujapata presha labda utadondoka.
Mtihani mkubwa, alhamdulillah. Hanjo, umemaliza? Basi inshallah tuendelee.
Makubwa.
Kwa maana wake zangu unasema mjihadhari sana na dhambi ya kusengenya. Muhammad.
Halo. Shani. Mi mzima, sijui wewe. Hatujambo. Sasa subiri, nitakupigia muda sio mrefu na kazi naifanya. Hatu.
Msiba mume wangu.
Mke wangu Leila, hata mimi umeona nidanganye? Kwa maana unaongea na Shani, kumbe simu hala haipo hewani. Alhamdulillah. Haya, tuendelee. Tuendelee. Kwa hiyo hizi ndo habari ambazo nimezizungumza. Naomba mnielewe na mzizingatie. Siku hizi na sisi siku hizi tokea zamani watu wa kusengenya wapo. Wake zangu leo nimewaleta baharini, nataka mjue uwezo wa Mwenyezi Mungu wa kuumba na jinsi alivyofundi katika kuumba. Naweza nikauliza ni swali dogo tu. Nyie mnaona nini hapa katika bahari? Mkiangalia baharini mnaona nini?
Naona kisiwa kile na maji.
Mnaona kisiwa eh?
Ninaona boti zile.
Alhamdulillah. Ndicho mlichokiona katika bahari eh? Inshallah. Sasa nyie muone maji kama yametoka, yamesogea haya. Yametoka eh? Hichi ndio nilichokiona mimi. Nyinyi mmeona, wewe umeona kisiwa na maji. Wewe umeona boti. Mimi nimeona haya maji jinsi yalivyotoka. Sasa cha kujiuliza, maji haya kama yametoka mashariki huku magharibi, ina maana na huko mashariki haya maji yametoka, si ndio hivyo? Na kama yametoka kaskazini, ina maana maji haya hata kusini yametoka haya maji, si ndio hivyo? Sasa cha kujiuliza na kuona kwamba Mungu fundi kiasi gani, maji haya yameenda wapi? Unaweza basi hapo ndo utajua Mwenyezi Mungu jinsi gani alivyofundi katika kuumba. Kwa nini maji yasitoke huku tukaambiwa kuna mafuriko huko? Au maji yakatoka huko tukaambiwa kuna mafuriko huko? Isipokuwa maji yakijaa huko basi na huko yamejaa. Mashariki yakijaa, magharibi yamejaa. Kaskazini yakijaa basi na kusini pia yamejaa. Lakini utopata kusikia kwamba maji yamejaa huku huko kutokea mafuriko. Ukisikia ghalka labda tsunami, maji yametoka katika bahari yameelekea katika nchi kavu kwenda kuangamiza watu, basi kutokana na dhambi tunazozifanya sisi binadamu, Mwenyezi Mungu anakasirika. Si bure bure tu. Si nimeeleka vizuri? Mungu fundi katika kuumba. Tena angalia basi dunia Mungu jinsi alivyoiumba imetawaliwa na maji karibia 75%. Kwa maana eneo la maji ni kubwa zaidi kuliko eneo la nchi kavu. Nchi kavu ni 25%. Bahari ni 75%. Jinsi gani Mwenyezi Mungu alivyokuwa fundi. Kwa maana Mwenyezi Mungu atakapotaka kuifanya dunia yote kuwa maji sekunde tu. Kama anaweza kuyatoa maji na kuyarudisha, anashindwaje kufanya dunia yote kuwa maji? Kwa hiyo tujifunze pia kupitia bahari. Tuangalie Mungu jinsi gani alivyo na uwezo. Kwa maana kurejea kwa Allah pia inasaidia kuangalia viumbe Mungu alivyoviumba kutokana na uwezo alionao, basi vinapelekea kujua kweli Mwenyezi Mungu yupo. Hivyo wake zangu, mnanisikia vizuri ninapozungumza? Mnanisikiliza vizuri?
Ndio.
Inshallah. Mke wangu Leila, naomba nikulalie.
Sitaki hata kulaliwa hapa. Nataka nikachezee maji.
Mke wangu Leila, naomba nikulalie mke wangu.
Alafu samahani. Ulipokuwa unamlalia yule mimi uko hujaniona? Mfuate kule kwa maji ukamlalia.
Wote ni wake zangu, sawa. Mimi nikataka nilale huku, basi miguu niweke huku.
Ndio mfuate kule kule kwa maji ukamlalia.
Yaani wake zangu, swala la kuja baharini pamoja na kupata mawaidha, lakini kuna upepo mzuri, bado mmeghadhibika ndani ya nafsi zenu. Haya, inshallah. Mimi sina jambo lingine la kuongezea.
Kacheze na mwanao.
Tena Rehema yuko wapi? Rehema yuko wapi? Rehema, Rehema, njoo.
Yule kule.
Njoo. Njoo mama. Njoo, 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 njoo. Ah, naenda kwa mama, kwa baba. Kwa baba. Hii ndio faraja yangu iliyobaki wallahi. Mtoto huyu Mwenyezi Mungu amkuze katika makuzi mazuri, awe mwenye kumpenda Mungu, awe Mungu miongoni mwa wacha Mungu. Unaenda wapi sasa mama? Njoo. Wake zangu, nataka niwape kisa kidogo. Kisa hiki kitatusaidia sisi ambao tupo katika ukewenza, ambao watu wengi wanachukulia kama vita. Nimeeleweka vizuri eh? Zama za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, alitokea bwana mmoja alikuwa na hali ngumu sana ya maisha. Alikwenda kumwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nina hali ngumu ya maisha, magumu maisha yangu. Mtume akamwambia, una mke bwana? Akasema, mimi mke sina. Akabasi oa. Yule bwana akaoa. Maisha yakazidi kuwa magumu. Akamfuata Mtume, ya Rasulullah, mimi maisha yamezidi kuwa magumu. Akaambia ongeza mke. Naongezaje mke maisha? Akaambia ongeza. Yule bwana akaongeza mke, maisha yakawa magumu, akaongeza. Watatu huyo. Maisha yakawa magumu, akaongeza. Yule mke wa nne sasa ambaye ameongezwa, akaja akaangalia maisha ya pale, akaona sisi tunapomtegemea mwanaume tu aliyakuwa mwanamume mwenyewe hali yake ngumu, bila kujiongeza sisi wenyewe utakuwa mtihani. Akaambia wenzi wake, jamani, tuingieni polini tukakate kuni tuje kuuza, nyie hamuoni kama mume wetu sisi hali yake sio nzuri ya kimaisha? Lakini wake wenzake hawajakaidi kwa sababu walikuwa wenye kusikilizana. Wakaingia msituni wakakata kuni, wanakuja wanauza. Basi mabadiliko yakapatikana katika mji wao. Yule bwana akaenda kumwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi sasa hivi maisha yangu naona kidogo yamekuwa mepesi. Lakini maisha yale yametokana na wanawake, kwa kuelewana kwao, basi wakajiona wafanye jambo ili mume wao kuamuke katika maisha. Kwa hiyo nyinyi wanawake, mtu akiwaoa na mkiwa kuna maelewano mazuri, basi nyinyi wanawake mnaweza mkafanya mwanaume yule maisha yake kubadilika kwa kuwa wake wengi. Kwa maana wewe utakuwa na biashara yako, wewe una biashara yako, mume ana biashara yake, akaunti moja. Si ndio maana tunafanya biashara kila wiki, mnaleta deposit slip kwangu, hela mnakuwa mmeingiza kwenye account. Baada ya muda fulani tunakuwa na maisha mengine na biashara zingine si hizi ambazo tumeanza nazo. Kwa hiyo maelewano ni jambo moja zuri sana sana. Mmeelewa wake zangu? Mmenielewa vizuri? Inshallah. Nashukuru kama mmenielewa. Ila Bi Leila, mimi nina usingizi, nimechoka. Mida hii nahitaji kulala. Naomba ukaniandalie kitanda ili nikalale.
Kwani leo zamu yangu.
Mtihani kweli.
Hii ni zamu yako kwa sababu juzi kuamkia jana nilikuwa kwa Bisleia. Jana kuamkia leo nilikuwa kwa Bisleia. Sasa leo niko kwako. Tena unauliza leo zamu yangu tena jamani.
Mimi naumwa leo tu. Ningeenda tu kulala huko huko kwa huko. Kesho utakuja kulala kwangu.
Na kama unaumwa basi ndio msaada utakuwa kusaidiwa pale ambapo unazidiwa katika usiku. Si ndio hivyo eh?
Mimi nikiwa naumwa sitaki hata kubuguziwa, nataka kulala peke yangu, nitulie mwenyewe.
Mtihani mkubwa sana. Inshallah.
Hey, mwanangu, humu ndani bado kuwekewa sumu tu kwa masufuria tufe. Maana si kwa ekaeka hizi. Na kama umtaki mume unang'ang'ania nini mwanangu? Si uondoke humu ndani, unasubiri nini? Unatokea kiwingu? Tumechoka. Fanya tu uondoke kwenu. Kwani kwenu umeua? Ovyo. Tuondoke mwanangu tukalale.
Mke wangu kaa. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam, karibu mume wangu.
Asante za hapa.
Salama.
Mke wangu zawadi yako ni.
Asante mume wangu.
Bilela, assalamu alaikum. Yaani mke wangu wewe hata kuitikia salamu ni shida. Ha? Haya, zawadi yako hii.
Weka tu hapo.
Mke wangu, hata zawadi pia nayo hutaki kupokea.
Weka hapo, weka hapo mezani. Nikienda ndani nitaenda nao, nitaenda kuangalia ndani.
Haya, inshallah. Acha mimi nikuwekea hapa. Haya mke wangu, mimi naingia ndani mara moja. Haya, inshallah.
Hii ndo site yangu niliyokuwa nakwambia kwamba kuna site najenga jenga. So hivi karibuni nitamaliza ujenzi nadhani. Kijalia nikimaliza umeona? So hapa ni nzuri, kwa kuingilia ni huo. Kama unavyojua wewe unategemea kwamba nitakapomaliza tu ujenzi wewe na mimi tutakuwa tunaishi hapa. Umenielewa? Sawa baby. Kwa hiyo wewe na mimi tutakuwa tunaishi hapa japo sijamaliza ujenzi hapa. Kwa bado vitu vidogo sana tutakuwa kuishi hapa.
Pazuri. Ndio.
Asante. Kwa hiyo haya ndo makazi yako yatakuwa mapya baada ya muda si mrefu sana. Kwa hiyo nitakapomaliza tu ujenzi, hii ndo nyumba ambayo nategemea mimi na wewe tuje tuishi. Umenielewa?
Nzuri.
Hapo kuna watoto wanapenda kucheza cheza, ndio maana nasikia makelele ya watoto hapo. Kuna rafiki yangu mmoja ana mtoto hapo, kwa hiyo watu wanapenda kucheza cheza hapo nje ya gate, ndio maana nasikia makelele ya watoto. Karibu. Afu mbona umejikunja bibi? Hebu relax baby. Sawa? Jiamini, jiachie. Umenielewa? Una tatizo gani kwanza?
Hussein, yaani huko nyumbani kuna mazito.
Nini shida?
Wazazi wangu wanataka niolewe. Afu huyu anataka kunioa ni mzee, afu usikose ana mke, kwa hiyo naenda kuwa mke wa pili.
Na wewe utakubali vipi sasa wakati mimi nipo kwa ajili yako?
Hussein, unajua ni jinsi gani ninavyokupenda na siwezi kukubali kuolewa na mwanaume mwingine, lakini katika hili nimeshindwa. Kila nikiwaelesha wazazi wangu hawataki hata kunielewa.
Wow, wale ni wazazi wako. Hivyo natakiwa kukaa nao chini na kuwazungumza. Yaani mnaongea kwa kina, unamwambia baba, mimi sipendi kuolewa na yule mtu. Sipendi kuolewa na mzee. Kuna mtu nayempenda ambaye ni Hussein. Umenielewa?
Hivi Hussein, ninavyokuambia kwamba nimewaambia wamekataa, unielewe ama? Nimeongea nao sana tu, nimewaambia sana, lakini wamelishikilia bango, lazima niolewe na yule mzee. Sasa mimi nashindwa, sijui hata nifanyeje kwa kweli.
Okay, nisikilize baby. Hupaswi hata kupanic. Wale ni wazazi wako, wanakupenda. Hawezi kufanya kitu ambacho mtoto wao hupendi. Kwa hiyo kaa nao chini, mwambie baba, baba mimi siwezi kuolewa na yule mzee. Kaa na mama, mwambie mama siwezi kuolewa na yule mzee.
Ina maana uniamini?
Mimi nakuamini, lakini ndo nakwambia, nisikilize, nakuamini, Lakini cha msingi ni wewe kwenda kukaa na wazazi wako.
Uniamini? Nimekaa nao sana na nimewambia sana. Sasa fanye hivi. Mimi hapa nipo tayari nikae hivi hivi. Vyoo vipo, mabati yapo. Nyumba kasoro tu vitu na kuweka tu paka rangi na nini. Mimi nitakaa tu hivyo hivyo. Nyumba tu niishi na wewe, siwezi kukaa na yule mzee.
Baby, kama unavyojua kuishi na mtoto wa mtu ambao nyumbani kwao hufahamiki, hujulikani. Ukipata tatizo mimi nakupeleka wapi?
Kwa hiyo sana unanikataa.
Sija kukataa. Ila unataka mimi nifungwe? Uone kama unanitafutia tatizo.
Ufungwe na nani?
Wewe ni mtoto wa mtu. Lazima nifike nyumbani kwenu nijulikane, ndipo nikuchukue. Yaani hapo natengeneza hata heshima ya wazazi. Pindi nitakapokufika kwa wazazi wenu nikajitambulisha, nikatoa chochote kitu, nikuleta nyumbani, nimejenga heshima ya wazazi wako. Ila nimekuchukua nimekuleta hapa nyumbani kiholela tu. Uone kama nitakuwa nawakosea wazazi. Nataka nifungwe baby.
Baby, mambo.
Nia, umekuja kufanya nini hapa?
Jamani, hata salamu.
Okay, sawa, mimi ni mzima. Umekuja kufanya nini hapa?
Nimekuja kukutembelea, nimeona umepita huku barabarani nikasema acha nije nikuangalie.
Okay, sawa, mimi ni mzima. Ila naomba uende.
Mdogo wako huyu?
Naomba achana nayo mambo, naomba uende.
Wifi, mambo.
Okay, Nia, naomba muachane na hivyo vitu sawa. Naomba uende kwanza. Kumbuka kwamba sikuwa na appointment yoyote ya kuonana na wewe. Nashukuru kwa salamu zako, ila naomba uende. Mimi ni mzima.
Yamekuwa haya tena.
Mama, naomba uende mama, nitakutafuta. Sawa. Nenda.
He. Kwani unani?
Nimekwambia achana na mambo, naomba uende.
Kwani lazima mshikane hivi mikono yenu jamani? He!
Naomba uende. Hebu nisikilize kwanza, naomba uende.
Basi naondoka.
Hussein, naomba uniache. Hussein, umefikia tu unanionyesha kabisa unayoyafanya, si ndio?
No, mimi sifanyi hivyo hivi.
Inawezekana vipi Hussein? Wewe unastahili kunifuta machozi ndio unifanye nilie. Kweli Hussein?
Okay, nisikilize my dear. Naomba nisikilize tafadhali.
No. Hussein, naomba uniache.
Kama unavyojua kwamba mti wa mwenye matunda ndio hupigwa mawe. Alafu fikiria kwamba mimi huu mtaa najulikana sana. Kwa watu wengine wanapenda shobo, unajua au kule kwetu tunaita chawa.
Ni so cheesy.
Yule mwanamke shobo zake ndo zimemleta, ameniona na kuja kushoboka kunisalimia na shoboka nini?
Kama shughuli zake imekuwaje mpaka umwambia kwa huna appointment naye? Kama ni shughuli zake. Sasa unanifanya michizi?
Okay, naomba nisikilize baby.
Don't touch me.
No, nisikilize my dear. Okay. Naomba nisamehe kama nimekosea.
Hivyo Hussein, una nini lakini? Una matatizo gani wewe? Nimetoka nyumbani nimegombana na wewe mzee. Nimekuja hapa ni fly na wewe mpenzi wangu na ukuta kwenye hali kama hii. Kweli Hussein?
Laila tu ni rafiki yangu wa kawaida tu.
We dada, Hussein ni mpenzi wangu mimi, sawa? Na kama unampenda basi tuwe wawili. Na kama unaona haiwezekani basi unaweza ukaniachia mimi. Sawa? Mbona unatazamana hivi kama manini makuku? Kuna nini?
Nimekwambia huyu ni rafiki yangu tu. Yaani sina mahusiano naye yoyote huyu.
Mimi sio chizi. Mimi sio chizi.
Najua wewe sio chizi.
Kama unajua mimi sio chizi, kwa nini unataka kunifanya mimi chizi? Unanitoa ufahamu eh? Naomba umwambie utakataka aondoke.
Nani kibwege?
Nia, naomba uende. Nia, naomba uende mama.
Alafu zenu namuona wewe nicheka kwa dharau. Mimi sitaki yani niende wapi?
Sawa Nia, naomba uende.
Nenda mama, nenda.
Dharau sawa. Aha. Alafu wewe baba kumbe unijui. Unaona kuchekana kuonyesha meno yangu unijui.
Nia nisikilize, nisije nikapandisha hasira nikakupiga makofi, naomba uende.
Yamekuwa haya tena.
Naomba uende mama, nitakutafuta mimi.
Hussein. Hussein.
Lailat, najua nimekukosea, naomba unisamehe. Ila yule ni rafiki yangu wa kawaida kabisa yani. Sina mahusiano naye yoyote Lailat.
Usinishike. Utakapoacha umalaya wako utanitafuta.
Nisamehe Lailat. Lailat, naomba urudi mama. Lailat.
Jamani, poko utaniangusha vipi?
Hussein. Hii mara ya mwisho. Nimechoka Hussein. Kwa unaona ili pagala lako ndio lakuja kukaa na huyo. Si ndio? Si ndio? Sawa. Bora tu ungekae na yule mzee kuliko kukaa na wewe unayoniumiza kila siku. Naomba uniache.
He? Kumbe umeolewa? Sasa unamng'ang'ania nini? Yaani mtu ameshakwambia ameolewa na mzee. Wewe bado unamng'ang'ania nini?
Sioni sababu ya kuishi na wewe.
Nisamehe mume wangu. Halo. Hivi wewe unataka roho yangu au? Uso na wanawake zako? Endelea na wanawake zako, wewe si malaya. Mimi nimekuonyesha upendo kwa pamoja kwamba nimeolewa, lakini bado nimekuonyesha upendo, lakini bado wewe hujataka hata kunisikiza wala nini. Umeendelea tu bize na wanawake zako. Yaani naomba uniache. Niache. Awe mzee asiwe mzee ndo kaishakuwa mume wangu tena, nampenda kwa saizi. Wewe naomba uniache kabisa tena usije ukanipigia simu. Ndio hivyo, endelea na wanawake zako. Na usinitafute kuanzia leo.
Hivi mume wangu, kujibaza kote hapo, kumbe unamwangalia mkeo, ina maana hamuaminiani?
Sulei, samahani, naomba unipishe na mazungumzo kidogo na mdogo wako. Lailat, hebu naomba njoo mara moja. Kaa.
Leila mke wangu, hivyo unajua thamani ya ndoa au thamani ya kuolewa? Hujui. Hivyo Leila, unajua kwamba kuna wanawake wanahitaji kuolewa kila siku, lakini wanaume wa kuwaoa hakuna? Haujui. Leila, hivyo unajua kuna watu wameolewa hapo katika ndoa lakini hawathaminiwi na waume zao? Hujui. Laiti kama ungejua, usingeweza kufanya haya ambayo unayafanya katika ndoa yako hata kidogo. Hivyo maisha haya mpaka lini? Haya.
Halo. Hivyo una matatizo gani? Huelewi au? Nishakwambia sikutaki, sikutaki na mume wangu sasa hivi. Sikutaki. Awe mzee, awe kijana ndo ashakuwa mume wangu. Tena sasa nampenda wewe, yani wewe sijui nakuonaje, nakuona kama takataka. Ndio hivyo tena ukome kunipigia simu.
Leila tu, nimekuita hapa, nilikuwa na safari yangu nimeghairisha kwa ajili yako, kwa sababu nimeona hata huko nitakapoenda sitokuwa na mudi ya kufanya jambo lolote kwa sababu yako wewe hapa. Mimi mke wangu, maisha haya tunayoishi mimi na wewe nimeyachoka. Simu za mara kwa mara, tena simu ambazo zinaonyesha kabisa kabisa unaongea na watu ambao una uhusiano nao. Kwa hiyo mimi nataka jambo moja, utamke kwa mdomo wako, unahitaji kuwepo na mimi kama mume wako, au umechoka nikupe taraka yako, kwa sababu Waislamu tumeambiwa tuoane, lakini pia tuachane kwa wema. Sasa mimi nataka jibu kutoka kwako.
Hapana mume wangu. Naomba tu unisamehe kwa yote nilikuwa nafanya. Nimekuletea jeuri, kiburi, nilikuwa sikusikilizi. Yaani pamoja na kufanyia yote hayo lakini hukujali, uliendelea tu kuonyesha upendo. So, nimeona bora tu niache yote hayo. Sasa hivi nakupenda tu wewe. Hata hizo simu unazosema utakuwa unazisikia, ulikuwa unazisikia mara kwa mara, hautozisikia tena.
Msamehe kwa hilo.
Neno msamaha limegeuka mwimbo. Hata awali uliniomba msamaha hivyo hivyo, lakini bado mambo yalikuwa yanaendelea tu. Tena mbele ya dada yako unafanya wazi wazi kabisa. Unaniahidi nini kama utarejea hayo ambayo ulikuwa ukiyafanya huko ndani?
Sitorudia, lakini pia kama nitarudia basi utanipa tu talaka, lakini siwezi kurudia.
Nikwambie kitu Laila, hivyo ulivyosema ndivyo itakavyokuwa pale utakaporudia kufanya yale ulikuwa ukiyafanya. Sijui nimeeleweka vizuri? Basi inshallah mimi nimekusamehe. Mke wangu Slay, wewe umesoma dini.
Awe mume wangu.
Atakuwa unakaa mida mingine na ndogo wako wanamlingania ajue nini maana ya ndoa na nini maana ya mume. Sawa.
Sawa.
Mume wangu, niko jikoni uko napika pika mandazi, sasa nimeona nikuletee uone. Basi endelea kula, mimi ngoja nitapika mengine.
Asante mke wangu.
Haya.
Mke wangu Slay.
Sitaki maandazi ya kwanza, maandazi yenyewe mabichi. Kula mwenyewe upate tumbo la kualisha. Kwani haja niona hapa? Si ameniona?
Mke wangu
Ila si tulikuwa wawili hapa. Mbona kaleta andazi moja?
kumbe nimekuwa andazi nitayarisha.
Sana tu.
Nasikia faraja sana. La basi mke wangu tuendelee kuongea.
Hivi subiri kwanza mume wangu nikuulize kitu kimoja. Hivi unavyomuona yule saizi anakuletea maandazi, sio anakuletea nini? Wewe unaona anakupenda? Akupendi. Mwisho wa siku akujazie sumu ufe, uniache mimi mjane.
Nikwambie kitu mke wangu. Hapo tayari umeshasengenya koa kwanza. Hapo sawa. Usisengenye, Mwenyezi Mungu apende mke wangu, eh? Unaelewa vizuri?
Tatizo lako ndio hilo mume wangu. Haya, mimi yangu macho. Na mume wangu.
Ah, wewe mke wangu ni faraja katika moyo. Na nikikaa najivunia kuwa na mwanamke kama wewe Sulaiya.
Sasa ndo ungeoa kama mimi ningekuwa faraja.
Ah, unafikiri mke wangu mimi nimeoa kwanza ndio sikupendi? Nakupenda. Ibada tu. Wewe unaonaje mapenzi yamepungua toka nioe?
Haijapungua, lakini mimi inaniuma na mimi binadamu mume wangu nina moyo, sina jiwe.
Basi nisamehe mke wangu.
Mimi nishakusamehe mume wangu.
Sasa zawadi kubwa nimekuzawadia ile. Sulaiya.
Naomba mume wangu.
Mke wangu Sulaiya una wivu.
Mume wangu, leo ni zamu yangu na nishatandika kitanda, so tukalale.
Umeshatandika?
Ndio.
Inshallah. Twende.
Mapenzi maigizo. Maana juzi tu sikupendi sikupendi, mara leo zamu yangu. Haki ya Mungu, ukichelewa kufa unaona mambo mengi.
Wake zangu kama kawaida, leo nimewaleta baharini kama kawaida yangu, nafata utulivu ili tupate darasa. Leo nataka nikupeni kisa cha Nabii Allah Suleiman.
Ustazi.
Naam.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona umetulia hapa na mke wako na mwanao mnakula upepo wa bahari.
Sina mke wangu, sema na wake zangu shekhe.
Na huyu ni mkeo.
Wote wake zangu hao. Huyu ni bi mdogo, huyu ndio bi mkubwa.
Si ustazi, una bahati sana umepata kadogodogo, ila huyu anafanana na mwanao kabisa huyo ustazi.
Rehma. Rehma. Eh?
Huyu kama mwanao ustazi.
Hapana, huyu ni mkubwa bwana. Mtu mwanamke akifika umri wa miaka 18 ni mkubwa. Mke wangu huyu.
Naomba basi nijumuike na mimi hapa na mimi nipate mawaidha kidogo ustazi.
Inshallah karibu, bila shaka.
Ustazi, naona mnapata pepo kidogo. Unajua ustazi, hata mimi natamani nipate wake wawili, lakini najiuliza nawezaje kuishi nao hawa? Sina elimu hata kidogo ya dini.
Kuoa wake zaidi ya mmoja si elimu ya dini. Kinachotakiwa ni uadilifu. Na uadilifu umekombaini vitu vingi. Kuto kupendelea, basi uonyeshe upendo kwa wote ambao uko nao. Nimeeleka vizuri eh?
Nakuelewa ustazi, nakuelewa sana.
Ehe. Utakapoonyesha upendo kwa wote ambao upo nao, basi hakuna mushkil, na pia uweze kuzikabili kasoro za wanawake ambao wewe uko nao. Na usitake mwanamke huyu basi aishi kama huyu na huyu aishi kama huyu. Kila mtu na tabia zake, kwa maana kila mtu ametoka katika familia yake na ana malezi yake. Kwa hiyo kama unahitaji hilo, halina mushkili, jepesi tu.
Nawezaje kupata elimu ya dini? Alafu mimi niko busy sana hapa, tunajua hizi kazi zetu hizi. Sina muda wa kupata elimu ya dini ustazi.
Elimu ya dini wala si nyingi, hata kwa dakika 20 zinafaa. Zinafaa kwa sababu ni muda mchache tu wa kusoma na wala hujachelewa.
Sawa, mimi naona nitajitahidi sana nitenge hata muda kidogo ili nipate hiyo elimu ya dini. Nitapitia pitia kidogo ili nije niwe wake wawili niweze kufaidi kama unavyofaidi mwenzangu.
Wake wawili inawezekana ikawa kufaidi, lakini ikawa sio kufaidi. Elimu ya dini ni nyepesi unapoitaka, lakini wala hujachelewa, na muda mdogo tu wa kusoma, dakika 20 zinakutosha sana, na utakuwa msomaji mzuri sana, mwanazuoni mzuri sana kama utazingatia. Hujachelewa bado.
Sawa, nashukuru sana ustazi. Mimi naona tushakuwa ndugu sasa. Labda hapa cha msingi tubadilishane namba zetu za simu ili niwe nakupigia nikipata muda nipate hiyo elimu.
Naomba ngoja nikuandikie Sheikh. Namba yangu ni hapa. Mimi naitwa Bwana Yasin.
Sawa sawa. Mimi naitwa Hussein.
Inshallah kama Yasin itakuwa una Yasin mwingine basi unaweza ukaandika Yasin Mbaru.
Okay, sawa sawa.
Basi wewe nitafute mida yoyote tutazungumza.
Nashukuru sana ustazi. Sawa. Haya, nashukuru sana.
Inshallah khairi.
Sawa sawa. Endelee kula upepo ustazi.
Inshallah khairi. Kijana huyu, vijana kama hawa ni wachache na bado anataka elimu ya dini. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Karibuni chakula wake zangu.
Asante, karibu na wewe.
Asante. Kula na mikono kuna raha yake. Chakula ukila na mkono kina ladha tofauti na ukila na kijiko. Ukitaka kuamini hili wake zangu, jaribuni siku moja. Chukua chakula, kula kwa mikono. Alafu chukua kijiko weka pembeni, kula kwa mkono. Utaona ladha tofauti.
Mume wangu, naomba nikulishe.
Sawa mke wangu, nilishe.
Ukistaajabu Musa utaona Firauni.
Lai, mke wangu, nilishe basi nawe.
Nimeshindwa kukulisha utotoni, nitaweza uzeeni?
Wake zangu mnanipa faraja sana. Huyu ananilisha, huyu anakataa kunilisha. Alhamdulillah.
Alafu mangu, wewe kujazamu kuna kitu nataka nikwambie.
Ngoja kwanza ninywe maji nisije nikakwama. Umejisaulisha. Unaifanya hodari sana wa kuiba zamu za watu, si ndio? Hujui kama leo zamu yangu au kitu gani?
Itakuwa tu nimesahau.
Unajisaulisha eh? Kazi yako ndio hiyo Baraka, ya kuiba zamu za watu tu. Tena samahani. Mume wangu niache niongee. Samahani. Leo zamu yangu. Haendi popote.
Basi Slay, wewe ni mkubwa unajua. Atakuwa amejisahau tu.
Mambo ya kuiba zamu za watu sitaki. Mimi zamu yake sijai kumwingilia hata siku hii moja.
Basi jamani, tumsolee Mtume jamani.
Allahumma salli ala salim.
Tule. Tutakwamwa na vyakula hivi. Wake zangu nimewaita, nataka kuzungumza na nyinyi. Mke wangu Bi Slay, hapo awali Leila alikuwa mimi anipendi, na alikuwa anaishi maisha ya kuonesha wazi wazi kabisa hanihitaji. Hadi wewe mwenyewe ukanishauri kwamba mume wangu huyu mwanamke kuwa naye makini, anaweza akakokea hata sumu. Lakini cha ajabu sasa hivi naona Mwenyezi Mungu amejalia kheri, bibi huyu amerejea, amekuwa mwanamke bora. Sasa mke wangu Bi Slay, wewe umesoma dini, umetoka katika familia yenye misingi ya dini. Naona sasa wewe ndio unataka kwenda kule ambako mwenzako alikotoka. Nilikuwa nakuomba mke wangu, rudi kuwa katika njia yako, rudi kuwa vile vile kama zamani, kwani mimi mume wako nakupenda sana sana. Sawa mke wangu, wala jambo la mimi kuoa wala si sababu ya kukufanya wewe uone upendwi na mimi, hapana. Nakupenda sana mke wangu. Umeelewa mke wangu?
Ukweli mwanzo mimi nilikuwa na tabia za ajabu ajabu, lakini sasa nimebadilika. Nakupenda wewe kama dada yangu, sina ubaya na wewe.
Una ubaya na mimi? Hivyo unafikiri kunichukulia mume wangu jambo dogo sana, si ndio? Mume ana meno anauma, unajua eh? Anauma mume, ana meno. Alafu eti una ubaya. Tena unaongea kabisa huna ubaya. Kutwa tunakuta na meseji zako za ajabu ajabu, unaongea na simu za ajabu ajabu humu ndani, unatoka huko unaenda kutembea na watu wengine. Hivi ukiniletea maradhi humu ndani, ukishampa mume wangu sasa umenipa mimi? Tena nyamaza kimya. Kimya, tena sitaki hata uongee. Nyamaza kimya.
Basi mke wangu, sio muda wa kulumbana. Natakiwa mkae muelewane ili ndani kuwe na amani. Lengo na madhumuni ya kuwaiteni hapa pamoja ni kujenga, sio kubomoa. Mmenielewa vizuri wake zangu?
Tufunike tu kombe mwanadamu apite aishi basi.
Mmenielewa eh? Mimi nilikuwa sina mengi ya kuzungumza tofauti na hayo. Lengo langu mimi ni kujenga, tuishi kwa amani ndani. Asante. Nashukuru kwa kunisikiliza na pia kunielewa kwa haya ambayo mimi nimeyazungumza. Nashukuru sana.
Nimekufuata baba wewe, naomba uniambie kinachokufanya unipigie pigie simu kila wakati. Kila wakati simu, kila wakati. Sikai kwa amani kwenye ndoa yangu, kila muda unanipigia pigia simu. Haya, unanipigia simu unataka nini? Kuna simu zimezidi. Mpaka nimekufuata.
Lailati, nguo gani umeanza kuzivaa hivyo?
Baba, stop. Tena stop kadi tatu. Mavazi gani unaanza kuyavaa na kuhusu nini? Umeniita ili niangalie mavazi au umeniitia nini? Haya mavazi nikivaa mume wangu anaridhika. Leo burudani. Wewe sema ulichoniitia.
Lailati, unajua wewe ndo mwanamke ninayekupenda kwa dhati. Wewe ndo mwanamke wa furaha ya moyo wangu. Wewe ndo mwanamke uliyeteka hisia za moyo wangu. Wewe ndo mwanamke pekee unayeweza kunipa furaha za moyo wangu.
Mama, tangu lini? Tangu lini? Huyo nani? Sijui nia, sijui nani, yuko wapi? Ndio ukamuoe huyo huyo, ukae naye kwenye hili jumba lako la ajabu.
Lailati, unajua fika ninavyokupenda. Unajua fika mimi kwako sina kauli. Wewe unafikia hatua ya kunitamkia maneno kama hayo.
Kwa hiyo wewe umenitia nini labda? Maana naomba uende kwenye pointi ya msingi. Mungu anaweza kanitafuta sasa, sitaki yani akae leo juu kwa ajili yangu eh. Naomba uongee haraka haraka.
Lailati, nisikilize kwa makini. Umenielewa? Naomba nisikilize kwa makini. Nakupa mambo haya mawili na uyachague.
Mama
Aidha uje kwangu nikuoe wewe mke wangu,
shachelewa.
niishi na wewe, tufurahie ndoa pamoja, au nimuue yule anayekupa jeuri wewe mpaka unanijibu jeuri kiasi hicho.
Subutu yako. Subutu mjaluta mpalamia ukuta. Duniani haupo wala unatafutwa. Eti uko tena tena usisubutu. Shenzi wewe.
Kwa leo ndo nasubutu kunyanyua mdomo wako na kuniambia maneno hayo mimi, sio?
Koma. Tena. Tena. Ukome haswa. Ukome baba wewe. Hey. Shenzi wewe.
Mke wangu Suleia, mimi nimepata simu hapa, nimepigiwa na Bwana Hussein.
Anasemaje?
Naenda kuongelea habari zetu tu za biashara.
Sawa mume wangu, hamna shida. Sawa, hamna shida.
Haya, ila sitokawia sana. Kwenye mida ya saa 2 hivi usiku
Saa 2 usiku.
nitarejea.
Mwachie tu acheze, mwachie tu acheze.
Nimwachie eh? Hasha.
Ana fujo siku hizi huyo.
Mimi naenda.
Saa 2 usiku mume wangu, usichelewe hivyo. Saa 2 usiku mbali.
Nitajitahidi kuwahi. Nitajitahidi kuwahi.
Yaani saa 12 tu uwe hapa.
Nitajitahidi kuwahi. Hebu mchukue basi mtoto. Maana naona amenishika, hataki hata niondoke.
Sawa. Jamani, aya.
Haya, baadaye.
Aya. Aya. Basi. Basi. Basi, basi.
Halo. Hivyo usema nitafuta nini mimi? Wewe si nikwambia usinitafute. Yupo huko. Awe, Yasini yuko ndani amelala na dada. Ndio hivyo tena, utani na mume wangu sitaki. Utani kote, utani na mume wangu sitaki. Ndio nishakwambia.
Yupo huko bwana, yuko huko nyumbani. Dasuhaila. Dasuhaila. Yasini yuko wapi? Mbona mtoka humu ndani hayupo?
Kwanza umenihitaji? Umenihitaji wewe? Una undugu na mimi? Umesahau eh? Akati wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kuniambia mimi sio mdogo, sio dada yako. Sasa huo undugu umetokea wapi? Alafu mimi siwezi kuwa na ndugu ambaye eti analala na mume wangu tunashare kila kitu. Maana mimi na yeye tunashare kila kitu, alafu unanihitaji dada. Unanijua ndugu yako toka lini? Alafu unamuuliza Yasini wewe kama nani katika hii nyumba? Nakuuliza wewe kama nani? Ah. Hivi nikuulize vizuri, wewe una akili timamu kweli? Alafu kwa nini unapenda kumchukia kaka watu? Kwa sababu ushajua Yasini kaondoka kwa Hussein, si ndio? Kwa nini unapenda kumchukia? Hivi msemo, mbona una roho mbaya? Hivi unajua una roho mbaya sana wewe? Yaani wewe una roho mbaya kiasi kwamba ukiwa uzeeni utakuwa mchawi. Yaani kuharibia na mapozi tu saa hizi. Yaani ananitibua huyu, angenijua katika nafsi yangu mimi. Wala asingekuwa ananisumbua wala ananisimamisha. Dada dada, nakuona wewe. Rehema. Hebu njoo huku, acha kuchezea chupa hiyo.
Kwa bwana, hii ndio ile nyumba ambayo nilikuwa nakwambia kuna nyumba najenga. Kilichobaki hapa ni kumalizia, na mategemeo yangu makubwa ni kuishi na yule mwanamke ambaye nilikuwa nampenda sana. Lakini kilichokuja kuniuma ni kwamba yule mwanamke ameenda kuolewa na, yaani baba mtu mzima. Ameolewa na mtu mzima kabisa yani.
Kwa hiyo huyu mwanamke ambaye wewe ulikuwa umepanga uoe ndio uishi naye hapa ameshaolewa.
Yeye kuna mtu mzima kamuoa.
Lakini kijana, nilikuwa nakushauri kama ameshaolewa ungeachana naye. Ungeachana naye kwa sababu ushakuwa mke wa mtu, wanawake wako wengi, tafuta mwingine, utapata binti tu mzuri, kwa sababu wewe bado kijana. Mtaoa. Sasa mwanamke kashaolewa, wewe tena usimpigie mahesabu kwa sababu tayari ni mke wa mtu.
Kweli inanijia wakati mgumu sana kwa sababu ni mwanamke ambaye nimepanga naye malengo. Nimekuja naye mpaka hapa nikamuonyesha nyumba kwamba hii ndio nyumba ambayo natarajia kuishi na wewe. Lakini ni mara mia angekuwa amekubali mwenyewe kuolewa kwa ridhaa yake. Lakini amelazimishwa, ndio maana kaolewa. Na ni mwanamke ninayempenda sana.
Alhamdulillah. Ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ndio anapanga mtu mke wake ni nani. Mungu akishakupangia kwamba huyu ni mke wako, basi hakuna kipingamizi, atakuwa tu. Sio nimeeleka vizuri eh? Sasa kama ameolewa na mtu mwingine, basi huyo inawezekana akawa si mke wako. Jaribu kutuliza kichwa kijana, nyumba nzuri hii, ukaja kukaa na binti mwingine.
Bwana, ndio kama nilivyokuelekeza.
Kijana umejitahidi, nyumba nzuri kubwa, lakini nakuomba ufuate ushauri wangu ambao mimi nimekwambia kijana, kwa sababu haya maisha na wanawake wako wengi, kwa hiyo usipate tabu sasa na kutafuta matatizo.
Yasini mume wangu, wewe sio mtu mzuri.
Sasa wewe sikiza, chagua vitu viwili. Nimmalize huyu au wewe?
Hebu mchukue basi mtoto, maana naona amenishika, hataki hata niondoke.
Sawa. Jamani, aya.
Haya, baadaye.
Aya. Aya.
Huyu ndio nakupa jeuri.
Wewe kijana, niacheni wai wangu, niachie wai wangu, niachie wai wangu. Shida ni mwanamke au mchukue? Niachie wai wangu. Niachie wai wangu. Shida mwanamke au mchukue? Niachie wai wangu. Niachie wai wangu kijana. Kijana niachie wai wangu. Kijana niachie wai wangu kijana. Kama ni mwanamke chukua, nimempa taraka mara mbili kakataa mwenyewe huyu. Niachie kijana nakuomba. Niachie. Niachie kijana wangu. Niachie, naomba niachie wai wangu.
Kumbe ni mwanamume wako bwana huyu.
Yasini mume wangu.
Alafu mnanichezea mimi shele, kumbe unataka kuja kuniua huko.
Ukweli mwanzo huyu
Hakuna cha kweli, usinisogelee, usinisogelee. Nenda kwa bwana wako, nenda kwa mwanamume wako.
ndo alikuwa ananifanya nikupende wewe.
Kuniua kwa ajili ya mwanamke?
Huyu mimi saizi simpendi. Mimi nakupenda wewe Yasini.